Kaka Fuli, umekuwa barubaru, cheni kubwa, saa kubwa, eh? Haya mambo nawe wapi na wapi baba, wasije kukuona ukiwa hivi.
Baba alitupeleka mall. Mwenyewe nikachagua hii. Si outfit tu.
Eh, jamani, hadi umekuwa na bezi, umekuwa kidume. Mama, umekuwa mcute, kwa mrembo, nywele zako zimekuwa.
Nilipelekwa saluni.
Oh, wow. Okay, karibuni, karibuni wanangu. You guys must be hungry. Yeah. You look so exhausted. Kakaeni pale, niwaandalie chakula. Nenda mama.
Sasa nisingependa mimi yani kufanya maamuzi magumu ya kuumiza maisha ya watu kwa sababu ya kukulinda wewe. Nelly, mimi najulikana kwa vituko.
Kwani wewe unaweza ukamua mtu kwa sababu yangu?
Aswa, aswa, yani naweza kumlalualua nikamtafuna kabisa paka na nyama. Nelly, mimi nalo mbaya sana kwenye maamuzi yangu nikataka kufanya. Sasa usitake tufike huko. Hello?
Nelly yuko hapo na wewe?
Yes mzee, niko naye.
Niweke spika. Jamani, nahitaji msaada wenu. Mama yenu huku atanimaliza akili.
Imekuwaje?
Sikia, sio mambo ya ilivyokuwa. Mimi akili yangu sasa imeshachoka, haiwezi tena haya mambo. Hebu nisaidieni jamani, please.
Vipi?
Amna, amna. Amna kitu. Umependeza?
Kwani vipi asubuhi asubuhi yote kichwa kizito namna hiyo, unawaza nini?
Amna kitu. Nicole ndo anayeniumiza kichwa hapa.
Nicole mama Mishepu, mama Mishepu anakuchanganya. Anakuchanganya nini tena?
Eti Mishepu. Kwa hiyo kama Nicole huko nje mnamuita Mishepu. Haya, mimi huko nje mnanihitaji.
Huko nje wanakuita kibibi mchawi au 50 Cent. Yaani majina mengi mengi tu. Kila mtu anategemea akikuona anavyokuita.
Mimi 50 Cent.